2024 serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilifanya mapinduzi makubwa katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya. Mafanikio haya yameonekana wazi, kwani tumekamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya na kudhibiti mianya ya uingizwaji wa dawa hizo hapa nchini. Pamoja na kukamata dawa hizo, pia tulijizatiti katika kutoa elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya, kuimarisha huduma za matibabu ya waraibu kwa kuongeza vituo vya huduma za tiba na utengamao na kuimarisha ushirikiano kati yetu na wadau wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Katika kipindi hicho, jumla ya kilogramu 2,327,983.66 za dawa za kulevya zilikamatwa. Hiki ni kiasi kikubwa kuwahi kukamatwa na kuvunja rekodi ya ukamataji tangu kuanza kwa mapambano haya hapa nchini. Endapo kiasi hiki kingefanikiwa kusambazwa, kingeleta athari kubwa na kurudisha nyuma ustawi wa taifa letu. Kati ya dawa za kulevya zilizokamatwa, bangi ilikamatwa kwa wingi zaidi mwaka 2024. Katika kipindi hicho, nchi yetu imeshuhudia ukamataji mkubwa wa bangi aina ya skanka na hashishi zilizoingizwa nchini kutoka nchi za nje, ikifuatiwa na methamphetamine na heroin na dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya fentanyl. Aidha, tulikamata kwa mara ya kwanza dawa mpya ya kulevya aina ya MDVP. Ukamataji wa dawa za kulevya umetokana na operation zilizofanyika katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, ikiwemo eneo la Bahari ya Hindi ambapo dawa za kulevya zimekuwa zikiingizwa kwa kiasi kikubwa nchini kupitia majahazi. Katika operation zilizofanyika mwisho wa mwaka 2024, hususan kwenye Bahari ya Hindi, kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola, tulikamata kilogramu 673.2 za methamphetamine na heroin. Kati ya dawa hizo, kilogramu 448.3 zilikamatwa ndani ya Bahari ya Hindi zikiwahusisha raia 8 wa Pakistan wakiwa wamezificha ndani ya jahazi lililosajiliwa nchini Pakistani lenye namba za usajili BFD 16548 8. Aidha, kilogramu 224.9 zilikamatwa kwenye fukwe za Bahari ya Hindi mkoani Dar es Salaam. Operesheni ya mwisho ambayo tumeifanya kwa mwaka 2024 ni kubwa na imeleta mafanikio makubwa kwa sababu tumefanikiwa kukamata jahazi linalosafirisha dawa za kulevya kutoka nchi za Asia kuleta kwenye bara letu la Afrika. Na katika mahojiano, jahazi hili lilionyesha kwamba lina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 8 kwa wakati mmoja. Na tulivyoendelea kuwahoji hawa wasafirishaji wa dawa za kulevya ambao wote ni raia wa Pakistan, walitueleza kwamba hii kazi ya usafirishaji wa dawa za kulevya kwa sasa hivi wameifanya takriban miaka 28. Wanachukua hizo dawa za kulevya kutoka bara la Asia, kutoka kwenye nchi ya Pakistan pale wanakoletewa, wanazisafirisha na hilo jahazi, wanaanza kuzishusha kwenye nchi zote ambazo ziko kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi mpaka wanafika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kukamata jahazi hili ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu tumekata mtandao mkubwa sana wa dawa za kulevya uliokuwa unasafirisha hizo dawa kuzileta hapa nchini pamoja na nchi nyingine zote za Afrika zilizoko kwenye mwambao wa Bahari ya Hindi. Serikali imeendelea kuweka mkazo katika kuhakikisha inaikinga jamii dhidi ya madhara yatokanayo na matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Mwaka 2024 takriban watu milioni 28 walipewa elimu ya dawa za kulevya kupitia nyanja mbalimbali za uelimishaji ikiwemo vyombo vya habari, semina, washa, matamasha, mikusanyiko mbalimbali na matukio ya kitaifa. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendelea kupanua huduma za tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya hapa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2024 tuliongeza vituo viwili vya matibabu, yaani mati kliniki, katika mikoa ya Pwani na Tanga Na hivyo kuwa na jumla ya vituo 18 vya matikliniki nchini vikiwa vimesajili na kuwahudumia jumla waraibu 18,170. Vituo hivi vinatoa huduma za utengamao kwa waraibu wa dawa za kulevya aina ya afyun kama vile heroin na baadhi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya kama vile tramadol na pethidine. Aidha, zimeongezeka nyumba 6 za upataji nafuu, yani sober house, na hivyo kufikia nyumba 62 ambapo jumla waraibu 17,230 walipata huduma za utengamao. Aidha, waraibu wengine wa dawa za kulevya na vilevi vingine zaidi ya 900,000 walihudumiwa katika vitengo vya afya ya akili vilivyopo kwenye hospitali za wilaya, mikoa na hospitali za rufaa za kanda. Mafanikio haya tumeyafikia kutokana na uwekezaji wa serikali ya awamu ya 6 katika kuwekeza kwenye afua za kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya. Hizi ni jitihada za matunda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia ambayo yamekuwa chachu ya ushirikiano tunaoupata kutoka kwa wadau wetu wa ndani na nje ya nchi. Tathmini ya upatikanaji na usambazaji wa dawa za kulevya inaonyesha kuwa dawa aina ya heroin zimepungua sana hapa nchini, hali ambayo imesababisha idadi kubwa ya waraibu kutumia dawa mbadala kama vile dawa tiba zenye asili ya kulevya na wengine kuhitaji matibabu baada ya kukosa dawa za kulevya mitaani. Aidha, baadhi ya watu walianza kutengeneza dawa za kulevya zinazofanana na heroin kutokana na kuwepo kwa uhaba wa dawa hiyo, na baadhi yao tumewakamata na pia tunaendelea kufuatilia kwa karibu uwepo wa dawa mpya za kulevya. Mwaka 2025, vipaumbele vya DCEA vitahusisha kuimarisha zaidi udhibiti wa dawa za kulevya kwa kuongeza ushirikiano wa kimataifa na matumizi ya teknolojia ya kisasa kufuatilia mitandao ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya, utoaji wa elimu kwa umma ili kuwahamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na dawa za kulevya na kujiepusha na biashara na matumizi ya dawa za kulevya, kuendelea kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya kupitia programu ya tiba na urekebishaji kupitia vituo vya tiba kwa waathirika vilivyopo hapa nchini. Tunatambua mchango mkubwa uliotolewa nanyi waandishi wa habari katika mafanikio haya. Mwaka 2024 mlikuwa mstari wa mbele katika kutoa taarifa mbalimbali zilizohusu mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Taarifa zenu zilisaidia kuihabarisha na kuielimisha jamii juu ya madhara yanayosababishwa na biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Tunawashukuru kwa mchango wenu, tunawaomba muendelee kushirikiana nasi kwani kalamu zenu zina nguvu ya kuleta mabadiliko makubwa katika vita dhidi ya dawa za kulevya. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wadau wote wanaoshirikiana nasi kwa namna mbalimbali katika kufanikisha mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya, ili imani yangu kwangu, kwenu, kwa kuendelea kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuondoa kabisa tatizo la dawa za kulevya hapa nchini.